Na mimi naomba tuketi hapo. Hii ya yellow ni ile ya kukauka, si ndio? Si matawi ikifika yellow sinaendelea kukauka. Lakini hata mimi nauliza Wamasai, nyinyi mlikuwa mnajua hata kuliko mimi. Because niliangalia kura, nikaona kura mingi mlipigia Raila Odinga. Kweli ama uongo? Kumbe mlikuwa mnajua hii Kasongo ni mwizi. Mbona hamkuniibia siri? Eh? Lakini hata saa ingine mimi najilaumu. Mimi Riggy G ni mtu nimesoma kama huyu Ann. Yangu haijafika kwa Ann, Ann ako juu yangu kwa masomo. Lakini mimi najiuliza, mtu kama mimi nimesoma, kwani nilifikiriaje ati Ruto ameniambia ati anaweza kuniweka kwa wheelbarrow anipeleke pahali popote? Mimi nasikia mbaya sana saa ingine. Ati tuliamini ati wheelbarrow unaweza wekwa ikupeleke pahali yote. Ah, bwana. Hapo tulianguka. Nikimalizia, nimeona hii vijana ya ODM wanalia huko kwa TV. Oh, hatutaki akina Riggy G, hatuwezi fanya kazi na ODM. ODM gani? ODM iliisha. ODM mliuzia Ruto ile Shell. ODM ile yenyewe ilienda na Sifuna, Babu Owino na Orengo. Na ile ODM ya Masaini Riggy G ameenda naye. Si nimeenda naye? Ma MCA yote ya ODM wamekuja. Wanachama wa ODM Narok, Kajiado wako DCP. Sasa usiposema ati sisi hatuwezi fanya na ODM. ODM imeisha, Kasongo aliimaliza. Aliimaliza kitambo. Na huyu Junet ndio waliuzia Kasongo ODM. Siku Raila amekufa India. Kuliko Junet na Wanga na Oburu waingie ndege waende walete mwili, walibaki. Kama mwili haijafika, wamepindua ODM, wamepatia Oburu. Katika mila na desturi ya Wajaluo na Waafrika, huwezi gawa mtu kama hajazikwa. Kweli ama uongo? Hii ODM imebadilishwa kabla mwili ya Raila kufika hapa. Na mwenye kuuza ni Junet na Wanga na Oburu. Lakini pia wamegonga Kasongo. Lakini Kasongo ataumia, alikuwa mtu yangu zamani lakini ameumia. Ameuziwa kitu hakuna. Because ile ODM yenyewe ameuziwa kitu hakuna. Na sasa hii watu jana juzi wamekuwa hapo Naivasha. Huyu mtu ya kwetu anaitwa Soprano. Ameketi hapo. Hii Kasongo wako na madharau. Ameketi hapo ati ndio deputy president. Hata kama ni Bonoko lakini ndio yako, si ndio? Si ni Bonoko? Lakini hata kama ni Bonoko si ni yako. Si anakula mshahara? Soprano ameketi hapo. Kasongo amepanga kumwaibisha. Anaambia Simba Arati, wewe amuka. Simba Arati anaamuka anasema hii kiti ya deputy president hii ni yetu watu ya ODM. Na kama huyu Kindiki anataka atoke huko akuje ODM. Na Kindiki amekaa hapo. Anaangalia chini. Unajua ni mfupi sasa kuangalia chini hapana, iko kasi mingi. Si mwili yake karibu iko karibu kwa sakafu. Anainama. Sasa wewe Kasongo, hata kama umeamua kufukuza hii Soprano kwa sababu hana watu, hana wafuasi, amekataliwa mlimani, amekataliwa Kenya kwa sababu ni Bonoko. Hata kama umeamua kumfukuza, iko haja gani kumwaibisha? Ati kiti yake inaongelelewa kama ameketi hapo? Hata kama yeye ni bure, si ni bwana ya mtu, si ni baba ya mtoto? Hata kama hana wananchi, hana wafuasi kwa sababu hana, at least ni bwana ya mtu. Iko hii kumwaibisha hapo. Na niliona alimfanya vile alikuwa ananifanya. Akitembea kwa mkeka nyekundu, anatembea na hiyo Oburu. Kindiki anatembea kwa nyasi. Unajua Kasongo akitaka kukufukuza akwambie uende. Na hii Soprano hajaelewa. Mimi alijaribu kunifanya namna hiyo. Mtu alijaribu kuingia kwa mkeka, mimi namgonga. Iko hii kijana yake hii ya standard 2 alijaribu kuingia kwa mkeka nikitembea na Kasongo, nikamsukuma anaanguka huko. Iko hapo nilikuwa Naivasha siku nyingine, hii mtu anaitwa David D akajaribu kuja kwa mkeka, tunatembea na Kasongo, nikamsukuma nje.
Na hiyo ni madharau ya Kasongo. Alikuwa ananifanyia vile vile anafanyia huyu Kindiki. So we Soprano, Kasongo akitaka kufukuza hakuambii uondoke. Ni hiyo njia hiyo ya kutoa wewe kwa nyasi, anaweka hii mzee anaitwa Oburu, alafu anatafuta watu ya ODM kutukana wewe, na ndivyo alikuwa ananifanya mimi. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimemchaguliwa, mimi namwambia wewe Kasongo, wacha hiyo maneno, wacha kuleta madharau. Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea. Yes sir. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Ni aibu si aibu. Mtu hata kama si mtu mzuri, jana kama mzazi, kama Mkristo, nimemwonea huruma. Kama Mkristo, I felt for him. You don't have to embarrass another man, even if you don't want him, even if you are through with him. Why do you embarrass him in front of other men? Sasa akienda nyumbani kwake iko heshima kwa boma yake. Huyu Kasongo hapana mtu mzuri, si mtu mzuri. Vile amefanyia Soprano jana is very humiliating to humiliate another man. Hata kama hana wafuasi, hata kama umemalizana na yeye, umemtumia kama tissue paper na umemalizana na yeye, hakuna haja to humiliate another man. Ungemwambia tu kwa heshima, Soprano, tuachane. Ama usiite hii watu ya ODM kutukana yeye. Na hii watu wanatukana ya ODM is a shell, they have nothing. Lakini haidhuru, wacha wapelekane. Waswahili wanajuana na nini? Waswahili wanajuana na nini? Sasa hii Soprano ni mtu ya Kasongo, wacha wang'ang'ane na hali yao. Wacha sisi tung'ang'ane na hii hali ya maisha, vile bei ya mambo iko juu, mambo ya kodi, wacha tung'ang'ane na ile maneno iko juu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 sana. Thank you very much watu.